Karibu sana kwenye Sports Update ya BM News. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Kati ya mengi ambayo tulioweza kuiandaa hii leo ni kuelekea mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo Simba kesho wataingia dimbani kwenda kuwakabili Geita Gold kutoka kule mkoani Geita, na kama unavyofahamu Geita Gold ipo katika nafasi mbaya kwelikweli ya kushuka daraja na kwenda katika michuano ya Championship huko daraja la pili, naweza nikasema hivyo. Lakini huko klabu ya Wekundu Msimbazi Simba inajiandaa kufanya vizuri katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, huku akiendelea kushika nafasi ya pili, kuisakata na kuichakacha nafasi ya pili, huku wakitupa silaha zao zote ili kwenda kuikabili nafasi hiyo ya pili endapo msimu utakapoweza kumalizika kwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kiungo mshambuliaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Aubin Kramo ni miongoni mwa wachezaji bora ambao siku zote Waswahili wanasema kivumayo basi kikizuri basi hakikichi, huenda ikawa ni bora zaidi. Huku na kule, kila mmoja akilizungumza lake na kila mmoja akihitaji kulingana na ubora ambao Aubin Kramo ameuonesha kwa maana moja ama nyingine. Msimu huu tangu pale alipoweza kusajiliwa, Aubin Kramo hakuweza kutumikia klabu hiyo ya Simba baada ya pale kutambulishwa na klabu Wekundu Msimbazi Simba. Aubin Kramo ni raia wa nchi ya Ivory Coast, ni miongoni mwa wachezaji bora ambao siku zote wanafahamika kwa ubora wake. Aubin Kramo amesema kwamba najua kwa kipindi hiki kigumu kweli kweli kwa mashabiki wa Wekundu Msimbazi Simba, na imani na kile ambacho nachokihitaji ni mashabiki tu wa Simba kuniombea dua na kuniendelea kuwa imara zaidi msimu wa 2024 2025 mimi nitarejea kwenye kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba. Uongozi wa klabu ya Simba wapo wengine wanaohitaji kumuondoa katika mipango ya msimu unaofuata Aubin Kramo kutokana na majeraha ambayo yanaweza kumkabili Aubin Kramo. Taarifa ambayo imeweza kutufikia mpaka hivi sasa, Aubin Kramo tangu pale alipoweza kusajiliwa na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba mpaka hivi sasa bado hajacheza hata mchezo mmoja kutokana na majeraha ambayo yanayomsumbua mara kwa mara. Uongozi wa klabu ya Simba upo katika kiti maalum cha kuhitaji kuvunja mkataba pamoja na Aubin Kramo kuondoka ama kuendelea kusalia katika klabu hiyo. Mvutano na joto la jiwe likiendelea kuvunga ndani ya uongozi wa klabu ya Simba, wapo wanaosema kwamba Aubin Kramo aondoke mara moja, kwani ni mchezaji wa majeraha muda wote, na wapo viongozi wengine wanaokuwa na matumaini makubwa kwa Aubin Kramo kuendelea kuitumikia klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba. Wengine wanasema kwamba Aubin Kramo bora aendelee kusalia katika viunga hivyo vya wana Msimbazi. Aubin Kramo alisajiliwa kwa miaka miwili, mwaka huu msimu mzima hakuweza kuitumikia klabu yake ya Simba kutokana na majeraha yanayoweza kumkabili. Aubin Kramo amesema kwamba najua mashabiki wa Simba wana hamu kubwa kwelikweli kunitazama katika viwanja mbalimbali na katika michuano mbalimbali, hususan michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Najua kwa hivi sasa siko vizuri, lakini msimu unaofuata hakika nitakuwa bora zaidi. Mashabiki wa Simba endeleeni kuwa wavumilivu. Tunajua kipindi hiki ambacho ni kigumu, kila mwana Simba anajua maumivu tunaweza kuyapitia. Malengo na matarajio yetu yote yamefeli kutokana na kuto kuchukua hata taji moja katika msimu huu, hususan yale mataji makubwa barani Afrika, hususan taji la Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na michuano ya klabu bingwa barani Afrika, hata kufika nusu fainali ama hatua za juu zaidi. Msimu wa 2024-2025 mimi nitarejea katika viunga vya pitch yoyote ile itakayokuwa mbele yangu mimi. Hakika nitawafurahisha mashabiki na nitafanya vile ambavyo kazi iliyokuwa ilionileta hapa katika ardhi hii ya Tanzania. Mimi ni bora na nitaendelea kuwa bora, na hakika bila kunisalia, kuniombea kutokana na majeraha ambayo yanayomsumbua mara kwa mara. Uongozi wa klabu ya Simba upo katika kiti maalum cha kuhitaji kuvunja mkataba pamoja na Aubin Kramo kuondoka ama kuendelea kusalia katika klabu hiyo. Mvutano na joto la jiwe likiendelea kuvunga ndani ya uongozi wa klabu ya Simba, wapo wanaosema kwamba Aubin Kramo aondoke mara moja, kwani ni mchezaji wa majeraha muda wote, na wapo viongozi wengine wanaokuwa na matumaini makubwa kwa Aubin Kramo kuendelea kuitumikia klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba. Wengine wanasema kwamba Aubin Kramo bora aendelee kusalia katika viunga hivyo vya wana Msimbazi. Aubin Kramo alisajiliwa kwa miaka miwili, mwaka huu msimu mzima hakuweza kuitumikia klabu yake ya Simba kutokana na majeraha yanayoweza kumkabili. Aubin Kramo amesema kwamba najua mashabiki wa Simba wana hamu kubwa kwelikweli kunitazama katika viwanja mbalimbali na katika michuano mbalimbali, hususan michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Najua kwa hivi sasa siko vizuri, lakini msimu unaofuata hakika nitakuwa bora zaidi. Mashabiki wa Simba, endeleeni kuwa wavumilivu. Tunajua kipindi hiki ambacho ni kigumu, kila mwana Simba anajua maumivu tunaweza kuyapitia. Malengo na matarajio yetu yote yamefeli kutokana na kuto kuchukua hata taji moja katika msimu huu, hususan yale mataji makubwa barani Afrika, hususan taji la Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na michuano ya klabu bingwa barani Afrika, hata kufika nusu fainali ama hatua za juu zaidi. Msimu wa 2024-2025 mimi nitarejea katika viunga vya pitch yoyote ile itakayokuwa mbele yangu mimi. Hakika nitawafurahisha mashabiki na nitafanya vile ambavyo kazi iliyokuwa ilionileta hapa katika ardhi hii ya Tanzania. Mimi ni bora na nitaendelea kuwa bora, na hakika bila kunisalia kuniombea, afya yangu itazidi kudorora. Najua mashabiki wa Simba kwa hivi sasa kila mmoja anatamani kunitazama katika uwanja, lakini naombeni subira, mimi nitarejea. Huku rais wa heshima wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba yuko mbioni kwenda kukamilisha sajili ambazo zinazoweza kuzua taharuki nchini Tanzania. Vipi kuhusu na swala lile la Prince Dube Mpumelelo kwenda kujiunga na wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba? Ofa kwa mara ya kwanza klabu ya Simba waliituma katika klabu hiyo ya Azam kwenda kuinasa saini ya Prince Dube Mpumelelo. Uongozi wa Simba mpaka hivi sasa Azam walikuwa wanahitaji shilingi milioni 450. Simba walipeleka shilingi milioni 200 kamili, na huku wakihitaji huduma ya Prince Dube Mpumelelo. Azam wakipiga chini ofa hiyo, na huku wakidai ya kwamba tunahitaji ofa ya fedha iongezeke. Mpaka hivi sasa Simba wameshatuma ofa nyingine shilingi milioni 400 kwa ajili ya kuinasa saini ya Prince Dube Mpumelelo. Vipi kuhusiana na tetesi la mkabili Fiston Kalala Mayele kuja kuchukua mikoba ya kina Fred Kouablan pamoja na Pa Omar Jobe, huku uongozi wa klabu ya Simba huko mbioni kukamilisha dili hilo, ingawa wengi wana Simba wanadhani haitawezekana, lakini Mo Dewji amesema kwamba kile ambacho kilichokuwa chini ya jua hakika ni kitakamilika. Tunafahamu ubora wa Fiston Kalala Mayele tangu pale alipojiunga na wananchi, amefanya vyema takriban misimu miwili akihudumia klabu hiyo ya wananchi. Subira ndiyo itakayotufanya sisi kuwa wavumilivu. Nani ambaye atakayekuja kuivaa jezi namba 9 kwenye kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba? Prince Dube Mpumelelo ama Fiston Kalala Mayele? Huku rais wa heshima na mwekezaji wa klabu ya Simba Mo Dewji amesema kwamba kila kitu Kitenda kuwa sawa. Hii ni BM News na hii ni Sports Update. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia BM News TZ. Huko kote utatupata bila shaka. Tembelea pale kwenye kurasa yetu ya YouTube ili kuweza kupata update mbalimbali, notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Andika BM News TZ kwa upande wa YouTube, kisha subscribe pale ili mambo yawe sawia.